Ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ajili ya kuwafundisha vijana wazalendo kutumikia nchi yetu na wilaya kwa ujumla wake. Madhumuni makubwa ya mafunzo haya ni kuwaandaa wananchi vijana wazalendo wa Kitanzania kwa ajili ya kutumikia nchi yetu na jeshi letu katika kulinda usalama wetu. Pia mafunzo haya yamewajengea uwezo wa kushiriki bila woga wala kubabaika vijana wetu katika kulinda jamii na mali zao, kusaidia katika maafa mfano majanga ya moto, kupambana na wizi wa namna yoyote ile, kusaidia wilaya yetu kwenye shughuli mbalimbali na pia kusaidia wilaya yetu katika shughuli zozote ambazo wataelekezwa kwa mujibu wa sheria. Pia vijana waliojiandikisha na kuhitimu mafunzo yetu siku hii ya leo, tulikuwa na jumla wa vijana 90 tangu tulipoanza mafunzo haya tarehe 1 mwezi wa 4 ambao walijiandikisha kwa hiari yao, Mheshimiwa mgeni rasmi, na pia wanaume walikuwa ni 87 na wanawake walikuwa ni watatu. Lakini mpaka kufikia siku hii ya leo vijana wanaenda kuhitimu, tuna jumla ya askari 64 ambapo wanaume ni 61 na wanawake ni watatu. Vijana jumla idadi 26 walioachishwa mafunzo na wote ni wanaume kwa sababu mbalimbali ikiwemo utoro uliopindukia na utovu wa nidhamu na kushindwa kumudu mafunzo kwa vitendo. Mheshimiwa mgeni rasmi, masomo tuliyofundisha katika kipindi chote ni masomo jumla 14 yakiwepo masomo ya kijeshi pase ambao ni ujanja wa porini, uraia, karate kama ulivyoona kwenye maonyesho, utimamu wa mwili na kufahamu silaha ndogo ndogo aina tofauti tofauti. Wakufunzi waliofundisha kozi hii ni wakufunzi kutoka Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania. Jumla tulikuwa wakufunzi saba. Tunawashukuru wakufunzi wote kwa kujitoa kwao kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Shukrani za dhati ziende kwako Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa kukubali kwanza kutuwezesha sisi kama wakufunzi siku hii ya leo kuweza kumaliza mafunzo haya na kuacha majukumu yako kuja kuungana nasi, na pia kutuwezesha katika kipindi chote cha mafunzo kutuhudumia kuweza kufika eneo hili na kutujali kuweza kufanya mafunzo haya. Na pia shukrani za kipekee ziende kwa afisa tarafa hii ya Manyara, ametusaidia sana gavana, tunakushukuru.